Wao mwanamwali, sio kwa maandalizi hayo uliotengenezewa leo. Kumbe ndio wewe. Hongera zako mwaya. Basi tupitie nyuma, mama asije akatuona. Twende tupitie mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma? Nasubiriwa? Mlango wa nyuma, bibi we, hebu acha ushamba basi. Twende basi mama asije akatuona. Hebu harakisha, usije ukaniboa. Sawa, sawa, twende.
Sasa mbona baba mkwe afiki? Nimemsubiri sana na lakini muda pia ndo huu. Nilitegemea kwamba yule nilimuona kwa mbali, japo sikuiona sura yake vizuri, nilijua ndo baba mkwe mwenyewe kaja, ili tuweze kulizungumza ili haraka limalizike, maana naona vikwazo vimekuwa vingi sana kwa mchumba wangu. Unajua wanasema siku zote mti wenye matunda lazima utapigwa mawe sana. Kila mmoja anamshambulia mchumba wangu Ana, ni kwa sababu washajua ni mzuri, ni kwa sababu ana kitu adimu duniani. Unajua ni mabinti wachache sana wenye bikira zao, ni mabinti wachache sana wenye elimu zao na wakazitumia vizuri kujilinda. Mara nyingi nimeona wasomi wakubwa wakifika vyuo vikuu wanajiachia hata kama walikuwa na heshima kutoka kwao, tofauti kabisa na kwa mchumba wangu. Basi ndo fursa hiyo watu wanaanza kuitumia kumshambulia. Lakini habari njema ni kwamba nyie wanafiki wambea, Ana ni wa kwangu, ni wa kwangu kutoka moyoni. Ninampenda na nipenda pia. Hata kama angekuwa ni bosi wangu ananishambulia, hata kama awe mzazi wangu ananishambulia, I don't care. Nampenda sana, nampenda na nipenda. Hiyo ndo furaha yangu. Unajua, ukiwa na mwanamke anakupenda kutoka moyoni na wewe unampenda, wachawi na waongo wataongea sana, watu wenye husuda wataongea sana, watawahusudu sana, lakini nyinyi mnapeta tu. Mimi nazidi kupeta tu. Najua tutafika mbali. Nategemea utaniletea watoto mapacha tena wanaonifanana mimi, ila ningemwomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Ukileta watoto mapacha, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, wa kike akufanane, wa kiume anifanane.
Huyu mkaka ana mwonekano mzuri, yuko vizuri, ni handsome kwanza, afu anaonekana na pesa chafu, anaonekana na miradi za kutosha. Ehe, sasa ngoja nijaribu zile dawa kama kweli za ukweli, kama kweli hizo dawa zinashika. Maana mganga aliniambia nikiona tu mwanaume nikijipitisha lazima atanisemesha, lazima nishobokee. Akishaniita nikishakaa naye lazima aanze kunipa habari zake, miradi zake, ana pesa kiasi gani, yaani siri zote atanipa. Na alisema atanifanyia vitu kwa vitendo, hawezi kunidanganya. Kwa hiyo ngoja sasa nitesti nione kweli hizi dawa ni za ukweli. Ngoja nijaribu kujipitisha, maana huyu anaonekana ni tajiri sana huyu mkaka jamani. Ona alivyo handsome jamani.
Hai mtoto mzuri, mambo, karibu tuketi. Karibu sana mtoto mzuri.
Asante.
Umekuwa ni mtu unaopenda rushwa sana, umekuwa ni mtu unaopenda penda pesa sana, lakini nikuambie tu kwamba jaribu kukumbuka kiapo ulichokula wakati unapewa kazi hii. Ulipewa kazi ya kulinda raia na mali zao, lakini kutetea haki za wanyonge. Nimekuona saizi umekuwa umejiweka sana sana na huyu mkuu wa magereza. Bila shaka kuna mipango mnayoicheza saizi, na mnataka mpitie kwenye msamaha wa rais huu, mpitishe watu hewa. Lakini angalieni sana, hivi vitu vitatokea pwani. Mara zote nimekuwa nikikwambia ijali sana kazi yako, lakini mbali na kazi, tamaa naomba ziweke pembeni. Jaribu fikirie, wewe kama ni muumini wa dini yoyote ile, uwe Mkristo, uwe Muislamu, lazima imani yako inakuzuia kula rushwa, lazima imani yako inakuzuia na mambo mabaya. Unajua nyie ndio mnaotushangaza. Unakuta mwezi kama huu Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga, nyie mnaokula mchana ni kina nani? Ndio nyie mnatupa maswali makubwa hapo. Mkuu.
Mimi najitahidi sana kusimamia majukumu yangu, lakini mkuu wa magereza alikuwa akiniomba mara kwa mara niende nikamsaidie kwenye doria mbalimbali, lakini sio kweli kwamba mimi sili rushwa wala sivunji sheria za nchi na jeshi langu la polisi. Mkuu, samahani. Samahani sana mkuu. Mtu mwongo na mnafiki huwa anaonekana tu hata macho yake. Angalia unavyoongea kwa wasiwasi, ni ishara tosha kabisa kwamba wewe ni mwongo, lakini pia wewe sio mkweli, wewe ni msaliti. Angalia macho yako yamenuka rushwa, mwili wako tunanuka rushwa tu. Unadhani hiyo rushwa ukichukua watakupeleka wapi? Utaambulia aibu na dhambi tu. Ile siku ukiumbuka ndo utajua kwamba madhara yake ni nini. Najua unanichukia sana, najua unanichukia kwa sababu mimi napenda haki, wewe unapenda rushwa. Lakini ipo siku haya utayalipa yote. Endelea kunichukia. Siku zote mtu anaosema ukweli anaonekanaga adui sana. Sawa, mimi naenda zangu. Hakikisha majukumu yote unatekeleza kama nilivyokuachia, lakini kaa nalo kwenye ubongo wako kwamba mfumo ulionao sio mzuri katika maisha. Kazi yoyote ile ukiingiza ujanja ujanja utaivuruga tu.
Sasa huyu Juma huyu majanga haya, tatizo lake limeanza kumrudia tena. Mi hata sielewi. Napigiwa simu tunaambiwa kwamba ndugu yako yuko hospitali, aliletwa hajitambui, alikuwa amezilai, alipata mshtuko wa moyo. Jamani, kulikoni tena? Yaani Juma bwana hatakuwa ameanza kujipa mastresi yale aliyokuwa anajipa zamani, maana najua huyu huwa akawiage kupata mshtuko wa moyo. Angalia sasa. Ngoja niendeko nione, si utakuwa na hali gani kwa sasa? Japo anasema unaendelea vizuri, lakini sema na wewe ni mbishi sana Juma. Yaani Juma upendagi ushauri kabisa, huwa nakushauri ridhika tu na maisha yako, lakini utoshekagi. Haya bwana, au labda umekutana na ndugu yako, umekutana mchawi kalaba labda, maana ndoo zako ukishamwona tu mchawi kalaba lazima uwe hivyo.
Unajifanya kama sheria ni za baba yako. Tafikiri hiki kituo cha polisi ni cha nyumbani kwenu. Unanizuia nisile rushwa mimi? Utaniongeza mshahara? Yaani mimi napokea 350,000 alafu unaniambia nisile rushwa. Wanangu utawalisha wewe? Wanawake zangu wa mtaani utawahudumia wewe? Mwangalie mabamedi wako huko kwenye maabaa wananitegemea mimi. Wewe je, unategemewa na nani? Wewe unategemewa na wazazi na watoto tu. Mimi wazazi wananitegemea, watoto wananitegemea, mabamedi wananitegemea, lakini wanywaji wenzangu wa pombe wananitegemea. Nina watu wengi mno, lazima nizidishe na nguvu za kutafuta pesa. Pambana na hali yako, huwezi ukanipangia kuishi mimi. Na nakwambia utakuja kutoka tu hapo, utatuacha sisi. Unajifanya mwema sana, wewe ni mwema kwani? Utaenda utatuacha sisi. Pumbavu huyu.
Na ninashuhudia kwamba
Nashuhudia kwamba
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake mmoja.
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake mmoja.
Yeye peke yake hana wa kufanana naye, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yeye peke yake hana wa kufanana naye, hakufa wala hakuzaliwa.
Basi Mwenyezi Mungu akulinde katika imani yako. Mwenyezi Mungu anasema kwamba sikuwaumba majini na watu au kiumbe yeyote yule ili mpate kuniabudu. Mwenyezi Mungu katika kitu anachokichukia zaidi ni kumshirikisha. Hapendi kushirikishwa hata kidogo. Ni kumwamini yeye, maana yeye ndio mweza wa yote. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana. Hakuna linaloshindikana mbele ya muumba wetu. Yeye ndo aliyetuumba, yeye ni kila kitu kwetu. Kevin, nimefurahi sana umekuwa pamoja na mimi. Umetoa shahada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wala sio kwa ajili yangu mimi. Mwenyezi Mungu akulinde. Nakupenda sana Kevin. Naomba Tushikamane Kevin wangu.
Nakupenda pia Fatima, na niseme tu kwamba mimi pia sijafanya hiki kwa ajili yako, nimefanya hiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fatima, ninaahidi kuwa mume bora, ninaahidi kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu pia ataniamrisha niyafanye kwako kama mwanamke. Nitajishusha pale nitakapokosea na nitatimiza majukumu yangu pale nitakapoweza. Nitakapokwama ni kwa ajili ya mapungufu yangu kama mwanadamu. Naomba usinichukulie kwa mapungufu yangu kahisi kwamba nimefanya kwa makusudi. Fatima, ninakupenda sana. Nitakupenda, nitakuthamini na Mwenyezi Mungu aniongoze. Kwa ajili yako tuweze kuishi vizuri na tuishi kwa upendo, tusifate mambo ya watu, tuishi kwa misingi yetu na imani yetu pia. Fatima, nahitaji wa mwanamke ambaye utanifuta machozi na kunifanya nisahau yote yaliyonitokea katika maisha yangu.
Hi Azam. Nimeambia kwamba nipitie mlango wa nyuma. Hukutaka mama ajue. Najua uliniona pale dirishani nilipokuwa nimesimama najiuliza. Azam. Jamani, Azam wangu, hata siamini. Yote umefanya kwa ajili yangu. Bonge la surprise. Jamani, hata siamini. Kwanza, Angel amenipokea vizuri sana shemeji yako. Yaani kaniambia maneno mazuri. Yote umefanya kwa ajili yangu jamani, Azam wangu. Yaani furaha nilionao nashindwa hata nielezeje jamani. Najihisi ni mtu mwenye bahati sana. Azam, asante sana mpenzi wangu. Nashukuru sana. Sio kwa surprise hii jamani. Yaani nashindwa hata nijielezee vipi jamani. Lakini furaha nilionayo Mungu ndo anajua. Azam, asante. Asante sana Azam.
Chiko. Uwe Chiko. Hapana, hapana. Mimi sikuwa nimejiandaa kwa ajili yako, wala sijakuita na sina appointment na wewe yoyote ile. Atakuwa shemeji amekosea tu. Samahani, naomba utoke nje. Naomba utoke nje tafadhali.
Yaani ukisikia mkosi ndio huu. Yaani huu ni mkosi kabisa. Angalia sasa, kisha nichelewesha. Najua Azam aliniita makusudi. Alitaka aongee na mimi. Na mimi hii nafasi nilikuwa nimeisubiria kwa hamu sana. Sasa sijui nitamkuta Azam wangu au nitakuta tayari shaondoka. Jamani, mchungaji Rafaeli nakuchukia sana. Hujui tu ulivyonikera mimi. Yaani na mwanao nawachukia sana. Yaani nakuchukia kuliko mtu yoyote yule. Azam atanifikiriaje mimi? Sasa kama nimemdharau jamani mpenzi wangu. Hii ni fursa nimeipata. Halafu anaanza kuona tu kama sipo serious. Na leo Jumapili, sio kwa foleni hii. Jamani. Yaani hii foleni, ona magari yalivyo mengi, mara hivi, mara kule. Hivi kweli nitamwahi kweli Azam wangu? Ee Mungu nisaidie nimwahi Azam jamani.
Ameamua kuondoka bila hata kujali mimi ni nani. Tena kaniacha nimesimama hapa. Najua wewe ni rafiki yake, ni mtu ambaye unaishi naye. Naomba mwambie hali yake kwa sasa sio nzuri. Kuna mapepo machafu yanayomzunguka. Anahitaji maombezi, tena maombezi ya wiki nzima. Anahitaji kufunga na kuomba. Tafadhali mwambie asisahau, asisahau ili kwamba yuko kwenye wakati wa hatari, yuko eneo baya sana, anahitaji msaada wa maombi. Mwambie ili japo mimi naondoka, akirudi mwambie, mkumbushe usisahau tafadhali.
Hivi wewe mchungaji Rafaeli una matatizo gani? Yaani mtu unaona umeshamvuruga, ilikuwa almanusula tu umharibie mahusiano yake. Ile nikwambie tu kweli, kuna kitu unachokitafuta. Kuna kitu wala sio bure, na wala sio kwa ajili ya utumishi tu. Unakuwa unatumia kutumia huo uchungaji wako eti kwamba ni mtu mzuri, lakini mimi imani yangu inaniambia wewe sio mtu mzuri. Kuna kitu unachokitafuta kwa Diana.
na wala sio kingine. Hebu fikiria, umeng'ang'aniza we, unataka kwa hali na mali mwanao Dickson amuoe Diana. Hivi kweli kama kweli ni mchungaji, Dickson yule ni wa kumuoa Diana? Mwanao hakuna mtu asiyemjua, ni mlevi, wanawake ni yeye, wanawake wenyewe nao anaotembea nao sasa ni wale wanaojiuza. Na ungekuwa kweli wewe una hofu na Mungu, huwezi ukampambanisha Diana. Diana unamfahamu vizuri, wewe ulikuwa karibu sana na babake Diana, lakini leo unaamua kufanya nini? Kipi hicho unachokifanya kama kweli ni mchungaji? Nikwambie tu, jiangalie sana na usifikirie watu hawakuoni. Kuwa makini sana na kazi yako na utambue wewe ni nani, umepewa jukumu gani. Una jukumu kubwa sana, lakini mambo unayoyafanya hata yaendani na wewe.